Ule utamu kunoga ndo unazidi kunoga. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari imekwisha anza, nasi Mpenja TV tupo kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri kunako nyanja tofauti tofauti, hasa matokeo yote ambayo yanajiri katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Usiku wa leo nimemwalika Alwatan Ramadhan Ngoda kupiga naye story kadha wa kadha, ambaye ni commentator wa mechi ya Young African Sports Club dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba.
Mwaga maji ndani huko Makambo! Heritier Makambo anatafuna miwa yenye sukari ya kutosha tu, akiwa bado anauliza yupo hata wa kujifanya anajikuna, kama alivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui.
Mzee wangu.
Kwa mambo vipi?
Safi, karibu Mpenja TV.
Asante sana bwana.
Bwana, wewe ndo unaenda kutangaza mechi ya Young African Sports Club dhidi ya Kagera Sugar na tayari Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imekwisha anza. Unadhani msimu huu utakuwa msimu wa aina gani?
Kabla ya kuelezea mimi msimu tayari umekwishajielezea. Unapozungumzia mechi ya Young Africans imetanguliwa na mechi kadhaa ambazo tayari zimekwishachezwa. Michezo takriban mitatu imechezwa kama jinsi ulivyoona. Moja kati ya matokeo ambayo yalikuwa ni ya kushangaza, ilikuwa ni surprise, ilikuwa ni matokeo ya Mtibwa kupoteza mbele ya Mbeya Kwanza. Watu hawakutarajia kwamba Mtibwa huyu ambaye ni mzoefu lakini anapoteza katika uwanja wa Mabatini, kitu ambacho watu wengi hawakudhani. Lakini hii ni ishara tosha kwamba msimu huu unakwenda kuwa msimu wa tofauti sana. Ni msimu ambao una ushindani pengine kuliko misimu kadhaa ambayo tumeshuhudia hapa nyuma. Lakini pia ukiangalia matokeo ambayo wanapata Azam FC katika uwanja wa Mkwakwani, sawa, inawezekana ni matokeo ya mwendelezo mabaya kwa Azam FC katika uwanja wa Mkwakwani kutokana na jinsi ambavyo Coastal Union wamekuwa bora katika uwanja ule na pengine labda wamekuwa wazuri zaidi wanapokutana na Azam FC katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Kwa hiyo sare anayoipata Azam FC dhidi ya Coastal, kupoteza kwa Mtibwa Sugar, pengine inaweza ikawa si jambo la ajabu sana kwa Geita Gold kupoteza mbele ya Namungo, lakini bado unaona kabisa kwamba kwa hizi timu mbili ambazo ni timu ambazo ni zoefu, kama kutaja Azam FC ni kwamba unamzungumza mtu ambaye ni title contender. Kwa hiyo kama title contender anapata sare katika uwanja wa Mkwakwani dhidi ya mtu ambaye alinusurika msimu uliopita kushuka daraja, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni cha tofauti kwa msimu huu. Sababu zinaweza zikawa ni nyingi sana. Miongoni mwa sababu, kwanza naona ni kujiandaa kwa timu. Timu zimejiandaa sana, timu zimefanya sajili za kutisha mno, timu zimefanya sajili kulingana na mahitaji hasa ambayo wamekuwa nayo. Lakini sababu nyingine ambayo hii inaweza ikawa ni sababu kubwa zaidi ni sababu ya ligi kupanda thamani, hasa unapozungumzia pesa ambazo zimewekwa na mdhamini wa haki za matangazo Azam TV. Ni hela nyingi sana, hakuna mtu ambaye anataka kupishana nazo hizi hela. Timu ambazo zimeshuka daraja msimu uliopita pengine zinajuta na kulia na kusikitika kwa sababu wanaona kama wamepishana gari ya mshahara hivi. Kwa hiyo timu ambazo zimesalia katika ligi hazitaki kwa namna yote ile hii neema iwapitie kushoto, na ndio unaona kabisa kwamba kila timu inakaza. Ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza Mbeya Kwanza, hufikiri kabisa kwamba hii ni timu ambayo for the first time inacheza Premier League. Ukiangalia jinsi ambavyo imecheza Coastal Union, hufikiri kabisa kwamba hii timu ilinusurika kushuka daraja msimu uliopita. Kwa hiyo ligi naona kabisa kwamba inakuwa ni ya ushindani na imejielezea yenyewe kabla hata mimi kuizungumza. Kwa hiyo ili ni jambo bora kwetu sisi kama watangazaji, ni jambo bora kwetu sisi kama watu wa mpira, ni jambo bora kwetu sisi kama Watanzania, kwa sababu kadri ligi inavyozidi kuwa ya ushindani ndipo thamani inapanda na watu hata mataifa mengine wanaona kabisa kwamba huu ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati ligi bora na yenye ushindani hasa ambayo hajulikani mshindi mpaka atakapopatikana, basi ni ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni fahari kwetu sisi, ni jambo la kufurahisha sana. Mimi jambo ambalo limenifurahisha kwa kiasi kubwa sana jinsi ambavyo ligi imeanza.
Young Africans Sports Club ambaye tumemzungumza kama title contender, watu ambao wanashindana kuwania ili kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa muda mrefu, pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, pia wote wamepangiwa katika mechi za ugenini. Unaenda kuitangaza mechi ya Young African Sports Club dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Unadhani hali itakuwaje ingalikuwa Young African Sports Club ana furaha ametoka kumfunga mtani?
Ya, ni mchezo ambao binafsi kwanza najisikia fahari kwenda kutangaza, na sio tu kwenda kutangaza, uwe ni mchezo wangu wa kufungua msimu. Unapozungumza kufunguliwa kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, moja kati ya mechi ambazo zina mvuto mkubwa ni mechi ya Young Africans. Vinavyosababisha hiyo ni mechi yenye mvuto, kwanza ni kutokana na kile ambacho wamekifanya siku kadhaa zilizopita dhidi ya Mtani katika mchezo wa Ngao ya Jamii kupata ushindi dhidi ya Simba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata mashabiki wa Young Africans wenyewe pale Kaitaba watakavyoshona. Na sikufichi bwana. Yaani kwa namna yoyote ile wewe mtafute hata Baraka Mpenja kwa siri akiwa ametoka kuamka usingizini, mwambie kinachotia hamasa wakati wa kutangaza mpira ni nini, atakwambia wingi wa mashabiki uwanjani. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba unakwenda kutangaza huu mchezo, hata sauti yako uiandae iwe na pancha ya kutosha, kwa sababu itakuwa inakinzana kwa kiasi kikubwa na sauti za mashabiki uwanjani ambao watajaa kwa kiasi kikubwa. Umeona picha nyingi ambazo zimetambaa jinsi ambavyo wamepokelewa Young Africans kwenye mji wa Bukoba mkoani Kagera. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba ile hamasa au ile shauku ya mashabiki ni kubwa mno. Hiyo inaleta picha kwamba uwanjani pale Kaitaba patakuwa pengine hakuna nafasi ya kutema mate. Kama hakuna nafasi ya kutema mate, maana yake ni kwamba kutakuwa kuko full packed. Kwa hiyo kama kutakuwa full house, hiyo ni mechi ambayo kusema kweli inatia hamasa na kutangaza. Lakini pia nikijaribu kuangalia kwa upande wa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, they have been very serious kwenye swala la usajili. Kwenye kipindi hiki cha dirisha la usajili wamesajili watu kweli, na wana kocha ambaye wamemaliza naye msimu uliopita, kocha Baraza, mmoja kati ya makocha wazuri sana na ameprove tangu alivyokuwa Biashara United. Kwa hiyo kwenda kwake Kagera Sugar ni kitu ambacho watu wanaamini kuna kitu wanakwenda kukipeleka. Sasa je, wanakwenda kukutana makocha wawili ambao msimu uliopita of course walikuwepo. Kocha Nabi tunafahamu alikuwa na Young Africans msimu uliopita, wakamaliza nafasi ya pili, wamepata nafasi ya kucheza Champions League, unfortunately wameshindwa kuendelea, lakini bado nguvu yao yote wamebakisha kwenye ligi. Kwa hiyo nguvu walioibakisha kwenye ligi, hatua yake ya kwanza wanakwenda kukutana na wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar tena katika uwanja wao wa nyumbani. Nakumbuka ni mchezo ambao nina historia nao. Nakumbuka nishatangaza mechi ya Yanga na Kagera Sugar katika uwanja ule na Yanga wakashinda mabao 2-0. Nakumbuka moja kati ya wafungaji alikuwa ni Heritier Ebeneza Makambo. Alifunga moja kati ya magoli mazuri sana. Na nakumbuka msimu ule Makambo alifululiza kufunga katika mechi za nje ya Dar es Salaam. For the first time Young Africans wanatoka nje ya Dar wakaja kucheza na Mwadui, Makambo akaweka, akaja tena kwenye uwanja wa Kaitaba akaweka tena, wakarudi tena JKT Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akaweka tena, na ndio ilipokuja ile Mwenge haupiti kijiji kama unakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa ni mfululizo wa matokeo ya ushindi kwa Young Africans, lakini pia mfululizo wa performance nzuri na ufungaji kwa Heritier Makambo ambaye amerejea tena kwa Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni picha ambayo inajirudisha tena. Sasa sijui kama atafanya kile ambacho amekifanya au wakina Jezi Moloko atafanya vinginevyo, au pengine labda nyota wa mchezo uliopita ambaye aliipa Young Africans ushindi na akafanya kwamba mji uwe na rangi gani, ataenda kufanya tena kile ambacho alikifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wana shauku navyo kuviona, na hata mimi pia nina shauku navyo kwamba vitakwenda kuwa vya namna gani. Kuhusu maandalizi, kiukweli namshukuru Mungu mpaka sasa niko vizuri, na hata ninavyozungumza usikii sauti kwa maana kwamba energy ipo ya kutosha.
Ya kutosha. Miongoni mwa vitu ambavyo Alwatan Ramadhan Ngoda, kwanza waji na bwana, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.
Kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo ni Alwatan versus Alwatan.
Alwatan, bwana, leo tupo kwenye interview. Miongoni mwa vitu ambavyo pia binafsi nimekuwa mshabiki wako ni yale maneno ambayo una nakshi katika matangazo yako. Utasikia anaweka buti la jeshi kwenye kichwa cha mtoto, au utasikia kwamba anatia ndimu kwenye pipa la maziwa. Haya maneno yatakuwepo msimu huu.
Yaani siku zote unasema kwamba jana yako haitakiwi kuwa kesho yako. Yaani hata leo haitaki kulingana na jana, na ujitahidi kwamba kesho iwe bora kuliko leo. Kwa hiyo ninachowaahidi watu ni kwamba of course kuna vitu ambavyo ni identity ya mtu. Kama wewe umeweza kulikumbuka hilo la kwamba sijui ametia kipande cha limao kwenye pipa la maziwa, ina maana kwamba ni vinakuja.
Kwanza wewe unafikiria nini haya?
Mimi of course mimi na jinasi ni Mswahili. Mimi ni Mswahili, ni Mswahili sana. Yaani ni mtu ambaye nimezaliwa pwani, nimekulia pwani, lakini kama haitoshi advanced level nimesoma HKL, kwa hiyo na Kiswahili nimesoma ndani yake. Kama haikutosha chuo kikuu degree nimeenda kusoma na journalism ambayo ina Kiswahili pia ndani yake. Kwa hiyo nashukuru Mungu Kiswahili kidogo kimenijaa. Kwa hiyo kuweka hizo tamathali za semi hizo, yani ni vitu ambavyo yani vinakuja, vipo tu. Na huwa hakitoki bila maana. Yaani huwa usifikiri kwamba kitakuja kwamba yani lazima itakuwa na maana yake. Yaani kama mtu amechukua kipande cha limao amekamua kwenye pipa la maziwa, unaweza kuona kwamba maziwa yote yameharibika. Kwa hiyo ina maana hiyo shughuli tena ishaingia mvua, mashao na kula wima tena.
Shughuli mengi mashara kuna
Mashao na kula wima tena. Shughuli ikishaingia mvua, mashao na kula wima. Huwezi kukaa, unakaaje tena?
kaje.
Kama kiamu tena kinapigwa juu juu tena afu unamaliza. Unajua?
Haya mambo yote yatakuwepo Kaitaba.
Mengi mno, yani mengi. Yani kuna package mpya ambayo Unafunguliwa utepe wake unafunguliwa uwanja wa Kaitaba Jumatano katika mchezo wa Young Africans na wana Super Chrome Kagera Sugar. Kwa hiyo yani kuna surprise nyingi za kutosha mno, nyingi kweli kweli.
Bwana, tumalizie hapa. Huu ni ujumbe tosha pia kwa mtazamaji wa Azam TV. Wale ambao wanachelewa kulipia vifurushi waliosikia bwana, oh Azam TV mia yusho nimechelewa sio nini.
Kabisa.
Hebu tuongee nao kwa sababu huu hondo ambao tunauandaa hapa utakuwa wa kibabe sana.
Mno mno mno, na zile message ambazo tunatumiana jamani kwamba oh nimelipia sijui alafu bado imechelewa, ni kutokana kwamba unalipa muda ambao watu wengi wanalipa. Kwa hiyo wewe lipa mapema ili uweze kuunganishwa na kifurushi chako mapema ili uweze kushuhudia uhondo huu bila mashaka mashaka.
Mashaka mashaka, ndio.
Sio, unaelewa bwana. Kwa hiyo lipa mapema kifurushi chako cha kuanzia 20,000 na kuendelea, unaweza kupata burudani hii safi kabisa. Kwa hiyo uzuri kwamba Yanga na Simba wote wako kanda ya Ziwa. Simba wakiwa kule Musoma mkoani Mara, yupo Chuma Baraka Hudson Mpenja kule anakiburuza, na mimi nitakuwepo Kaitaba. Kwa hiyo wote tunaendelea kula saa, yaani unakula saa afu unakwenda kutangaza mechi. Hatari kweli.
Bwana, no, tupate kionjo hapa tumalizie goli moja moja hapa, tuna balance mzani. Yanga moja Kagera Sugar moja.
Wewe unanitafutia shida. Wewe unanitafutia shida. Box unajua hakuna kitu kizuri kama kufunguliwa kitu ambacho ndio unakiona kwa mara ya kwanza.
Kidogo. Okay.
Yani ukiambiwa bwana hii shughuli ina chakula, usiambiwe chakula gani.
Ndio.
Ukiambiwa chakula gani unasema sasa mimi wana wali nilikula juzi. Sasa wewe ufike pale ukwambia biriani, sijui unaelewa. Ufike pale ndizi nyama, sijui unaelewa. Kuna raha yake, yani unakiona kwa mara ya kwanza afu unapata harufu ile kidogo. Kwa hiyo mimi yani kitu ambacho naweza nikawaahidi na ambacho ni cha uhakika ni kwamba burudani ipo ya kutosha sana. Kuna package yani ya surprise moja matata mno kabisa.
Kutosha.
Yani watu yani wala wasio na shaka na hilo.
Baada ya mchezo mimi nitakufuata pia.
Mimi nipo. Si unajua maana Malwata ni watu potei, tuko na watu.
Ndio. Malwata Ngoda bwana, mimi ni kuachie mic ufunge kwa sababu wewe ni mtangazaji pia. Funga hichi kipindi.
Bwana.
Sisi ni Mpenja TV, leo tumekualika hapa tunapiga story, lakini pia zungumza na Watanzania, zungumza na wanamichezo. Hii mic ya kwako hii. Alwatan tena, si Alwatan tena.
Mic kubwa hii.
Mic ina wadhifa hiyo.
Mike ina wadhifa hii, Mike ina wadhifa.
Hii bwana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni sehemu ya burudani, sehemu ya kile ambacho huwa tunakuletea kila wakati tunapata nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kile ambacho utakuwa unaendelea kukipata kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo usikose kuendelea kusubscribe ndani ya Mpenja TV, lakini pia kulike na kucomment na kushare pia.
Ndio. Mpenja TV. Na kucomment. Uko vizuri. Bwana, KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono wakati wote. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.